Ule wamejipata kwenye njia panda baada ya Mahakama Kuu kutangaza kuwa kubuniwa kwa afisi hizo kulikiuka katiba. Majaji watatu wa Mahakama Kuu wanashikilia kuwa nafasi zote 50 hazina msingi wa kikatiba, ingawa mmoja alitaja nafasi 23 kuwa nafuu. Sine Chazima anaripoti katika taarifa kuwa huenda mawakili wa upande wa serikali watakata rufaa.
Kwa mara ya pili sasa, Rais William Ruto amepata pigo kutoka kwa mahakama. Leo hii koti imeamua kuwa wadhifa wa CAS ulikiuka katiba.
For the avoidance of doubt, the entire complement of 50 CASs is therefore unconstitutional.
Majaji wanashikilia kuwa kubuniwa kwa nafasi 27 zaidi hakukufuata kanuni za kuchukua maoni ya Wakenya.
It was incumbent upon the PSC to prove that the public participation exercise covered all the additional 27 nominees. This was not done in accordance with the BAT case, and in essence, based on the record before us, it's evident that PSC failed in its mandate.
That whereas there was some reasonable public participation on the first complement of 23 chief administrative secretaries, there was no such participation regarding the additional complement of 27 office holders.
Upande wa serikali uliomba kupewa agizo la kushikilia uamuzi huu hadi siku 90 kukamilika ili kuwezesha kukata rufaa.
We believe it is necessary that a stay be granted.
Stay can only be on the execution, but a declaration of unconstitutionality can only be reversed on appeal. So we urge them to please exercise their right of appeal.
Those sworn into office never took up their duties as CASs because of the said orders. In the circumstances, the orders and declarations made today are incapable of being remedied by a stay because there is truly nothing to stay. In fact, a grant of a stay would amount to putting the CASs into office when we have already found it to be unconstitutional.
Mawakili wa serikali pamoja na manaibu waziri wameapa kufika katika mahakama ya rufaa.
We are very convinced that we will be successful, because there is no way you can say that 23 are lawful and the others are saying 50 are constitutional. There's no way you can say that President Uhuru Kenyatta, who had 41 CASs, was right, but President Ruto, who had 50, was wrong.
Irrespective of what happens, I think it is very clear to all and sundry that the courts of this country will rise to the occasion, and indeed should always rise to the occasion when violations of the Constitution and such serious violations of the Constitution are perpetrated by the executive.
Kuundwa kwa afisi ya manaibu wa mawaziri kwa mara nyingine kumekumbwa na hatima sawa na ilivyokuwa chini ya rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Lakini hata mawakili wanapopanga kukata rufaa katika mahakama ya rufaa, je, manaibu wa mawaziri watasalia nje ya afisi au watahudumu kwa kukiuka amri za mahakama kama walivyofanya watangulizi wao? Sydney Chazima, NTV.
Na taarifa hiyo.